Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Sema Africa TV, jina langu ni Abdulrahman Makame na leo nikwambie tu Sema Africa TV imekuja wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Lengo na madhumuni kuja hapa, kuna tamasha la 30 la utamaduni wa Mzanzibari ambalo linafanyika hapa na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye yeye atakuja kuzindua katika siku tatu hizi ambazo zinafanyika hapa. Tamasha hili linaongozana na kauli mbiu ambayo inaonyesha hapa, timiza wajibu wako katika kulinda amani, kuendeleza utulivu na kurithisha maadili yetu. Kwa hivyo ungana na sisi mwanzo hadi mwisho kujifunza, kujua mambo mbalimbali katika onyesho hili. Karibu sana. Sanaa ya Zanzibar ina vipengele vingi ambavyo vinamtambulisha Mzanzibari ikiwemo mavazi. Na leo nipo na mzee wangu ambaye atajitambulisha jina lake na kutuambia historia japo kwa uchache anavyofahamu mavazi ya utamaduni wa Mzanzibari ambayo yanamtambulisha Mzanzibari katika utamaduni. Mzee wangu, shikamoo kwanza.
Marhaba, Safi tu, habari za majukumu.
Habari za wakati huu? Ah, tunashukuru Mungu. Leo umevaa kanzu pamoja na kibarakashia ambacho kina historia yake. Kwako wewe, hii historia ya utamaduni wa Mzanzibari katika mavazi unaizungumziaje?
Hii unajua yale mavazi ya kizamani haswa yamekuwa yameondoka.
Ndio.
Ya ikitokezea tu kwa kama hivi wengine wanakuwa hawayajui. Zamani sisi hata tulikuwa tukapelekwa kama jandoni hivi, tukitoka kulikuwa kuna manyago yale ya ngoma yanavaa yale.
Ndio.
Sasa lazima mtoto wakati mwingine ananunua kofia kama hizi, tulikuwa tunaita kofia za tunga.
Kofia za tunga.
Tulikuwa tunanunuliwa kama hizi, ndo wakati tumewekwa tohara tunatoka ya jandoni, basi watu wanakuwa wanavaa kama hizi. Manake kila vitongoji kwa sehemu ya Zanzibar zina asili ya vitu vya kwao pale kijijini kwao.
Sawa sawa. Kwa hiyo kofia hizi kitongoji cha kwenu nyewe mlikuwa mnaita kofia za tunga na ambazo zilikuwa zinatumika mkitoka jandoni.
Jandoni.
Okay. Sasa kwa sasa hivi jamii imebadilika na unalizungumziaje suala hili la utamaduni kwenye mavazi? Je, yapo ama hayapo?
Kuwepo ya wapo, maanake ndio hivi nimevaa, lakini sio sana. Wamekuja na karne za sasa hivi wanavyotumia wao zile kofia zao, liwe na kofia kubwa hivi wenyewe wamevaa. Sasa zile ndio wenyewe ndio wanaona kuwa zile ni nzuri zaidi, lakini kwa wakati wao haziwezi kupingika hivyo.
Sawa sawa.
Lakini sasa na hizi za zamani tusizitupe. So unaniona mimi mzee wako leo, basi nilipotoka huko hata mama zako walishtuka kidogo, kanambia ah, vipi leo lakini unakwenda nini leo?
Nimekuona. Eh?
Nikamwambia hapana, leo kuna tamasha huku na umeona tokea jana matangazo yanatolewa, watu wanatakiwa tufike huko.
Haya.
Sasa nami ndo nimekumbukia hii leo nimeitoa nayo.
Okay. Haya. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio mgeni rasmi wa kuzindua tamasha la sanaa hapa la 30.
Ndio, ndio.
Unawaambiaje wanajamii ambao wanatuangalia sasa hivi kupitia TV yetu ya Sema Africa TV?
Nawaambia tuchomoze kwa wingi, na hizi taarifa zimeshatolewa, masheha na hao viongozi wa tamasha hawa basi wamekuja kuzungumza katika maeneo haya kuhamasisha wananchi zaidi.
Ndio. Haya, asante sana na kushukuru sana.
Haya, asante sana.